Bagamoyo Mlandizi ambayo maarufu barabara ya Makofia, tunapata tabu sana, kuanzia wenyewe wenye magari mpaka abiria, kwa sababu wenye magari wakisafiri saizi hadi ukifika kule gari lazima uende gereji, ukirudi Mlandizi gari uende gereji. Tatizo ni njia mbovu. Sasa ndugu zetu hawa TANROAD'S wanachukua muda mrefu kwenye kufanya ukarabati. Mara swala la utengenezaji hilo tutalisubiri majaliwa, lakini ingekuwa wanafanyia ukarabati mara kwa mara, sababu wanaleta ushawishi kati ya wenye magari na abiria, kwa sababu mwenye gari akipiga triki zake moja ipo gereji, abiria wanajazana kibao, mwisho wake hapa mwingine anajitolea basi, kama ikiwezekana ukodi ili mradi mwende Bagamoyo. Sasa ukimwambia shilingi 3,000 ili mtu aende, sisi tunaona kwamba wenye magari wanatuonea, kumbe wao nao wenye magari njia mbovu, gari zinaharibika sana. Mpaka leo ukiangalia tunakaribia kwenye masika, lakini hata ule ukarabati haupo. Je, kama shimo hili likifika kwenye masika itakuwaje? Hata hizo gari kwenda itakuwa shida. Gari ya kuzuka inaitwa kuzuka, imekuta abiria wengi kuwasaidia, na kama atakwenda tajiri akikuta ameenda njia ya Bagamoyo, naona na kazi hana, kwa sababu njia ni kuua magari. Sana viongozi wakuu waiangalie sana hii barabara, kwa kutengeneza wakichelewa, lakini basi ule ukarabati siku na mafungo ya TANROAD'S. Sasa wanangojea mpaka mashimo kama ya kupanda mpunga.
Mimi naitwa Mbegu Isa Mbegu, mkazi wa Mlandizi hapa. Kero hapa ni barabara ya Mlandizi Bagamoyo kutongozea hapa, tunapita kama saa 6 kita kurudi. Inatusumbua sana mashimo, sana sana msimu wa mvua zikianza. Barabara inatengenezwa bado wanachelewa upande wa ukarabati. Barabara yenyewe ya road bado haijafikia kiwango cha lami, sijui kutokana na sababu gani. Kwa hiyo wito wangu mimi naomba hii barabara sasa hivi iwekwe lami, kwa sababu la muda sasa hivi ishakuwa yani kama tumechoka, magari yanavunjika, magari yanakufa, abiria wanapata shida sana kwa sababu ya barabara mbovu. Magari ikifika saa 10 tu jioni hapa abiria wanajazana, magari hayaendi. Sababu kubwa magari yanakuwa madereva wamechoka, mashimo kule kote kinawauma.